Habari za wakati huu mtazamaji wa Mangoto TV, na hii ni Mangoto Update. Kazi yetu kubwa kama ambavyo tunakwambia ni kuweza kukusogezea wewe habari mbalimbali, habari zinazohusu masuala ya kimichezo, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, lakini bila kusahau tunaweza kukuburudisha hapa. Lakini pia unaweza kunifollow kule Instagram, Twitter na TikTok, andika Naivu Official, utakuwa umetisha sana. Lakini kwa upande wa Facebook andika Naivumba Abubakar na mimi nitapita na ujumbe wako huko. Sasa kwa upande wa Mangoto Update bwana, tunayo taarifa kutoka nchini India ambapo idadi ya watu waliofariki katika ajali ya kuporomoka kwa daraja huko Gujarat nchini India imeongezeka kutoka watu 75 hadi 132. Vikosi vya jeshi vimefanikiwa kuokoa watu 177 huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajapatikana.
Are you all my personal dream?
Mamlaka nchini India zimebaini kuwa daraja hilo la watembea kwa miguu lililojengwa enzi za ukoloni katika wilaya ya Morbi liliporomoka kwa kushindwa kustahimili uzito wa umati mkubwa wa watu waliokadiriwa kufikia 500 na ambao walikuwa wakiadhimisha sherehe za kiimani za Diwali, na ndipo nguzo zilizokuwa zinaishikilia daraja hilo zilipokatika.
Everything you know is in your mind.
Daraja hilo la Machuchu lililojengwa karibu miaka 150 iliyopita lina urefu wa zaidi ya mita 200 na lililofungwa siku ya Jumatano baada ya kufungwa kwa miezi 7 kwa ajili ya matengenezo. Hata hivyo lilifunguliwa kabla ya kupata idhini ya wakaguzi. Waziri Mkuu India Narendra Modi ametangaza familia za wahanga zitalipwa wakati operesheni za uokozi zikiwa zinaendelea hapo nchini India. Hiyo ni taarifa kutoka nchini India ambapo baadhi ya watu wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa. Sasa tuelekee Tanzania ambapo Rais Samia ametoa pole kufuatia vifo vya watu 149 waliopoteza maisha Korea Kusini katika mkanyagano uliotokea wakati wa sherehe za Halloween mjini Seoul usiku wa Jumamosi.
Are you all my personal dream?
Rais Samia amesema Tanzania inaungana na watu wa Korea kuomboleza msiba huo mzito na kuwaombea majeruhi wapone haraka. Rais Samia amesema Tanzania inaungana na watu wa Korea kuomboleza msiba huo mzito na kuombea majeruhi wapone haraka. Mkasa huo umetokea wakati umati mkubwa wa vijana waliokuwa wakisherehekea sikukuu ya Halloween huko mjini Seoul waliponaswa na kukandamizwa katika uchochoro mwembamba. Watu wengine 150 wamejeruhiwa katika mkasa huo mbaya kuwahi kutokea nchini Korea Kusini kwa miaka mingi. Mkanyagano huo umetokea karibu na hoteli ya Hamilton katika wilaya ya Itaewon ambayo ni maarufu kwa burudani za usiku, huku idadi kubwa ya watu wakiwa wamekusanyika katika uchochoro mwembamba karibu na hoteli hiyo. Sherehe hizo za Halloween zilikuwa ndio za kwanza kufanyika mjini Seoul ndani ya kipindi cha miaka 3 baada ya serikali kuondoa vizuizi vya COVID-19. Wahanga wengi walikuwa wamevalia barakoa na mavazi maalum ya sherehe hizo. Bwana mtazamaji wa Mangoto TV, leo tumekuletea habari mbalimbali zinazoweza kuhuzunisha kutokana na vifo ambavyo vimeweza kutokea.